Nikatamani sana kufahamu, ukiondoa watu kukosa hofu ya Mungu, ni mambo gani mengine ambayo yanasababisha watu kutokuwa waaminifu katika ndoa zao, ili hali wamekula kiapo cha kuwa waaminifu katika madhabahu, katika ndoa takatifu?
Sasa unajua ukiondoa hofu ya Mungu, ndio kama nilivyokuambia kwamba kuna mazingira tofauti tofauti. Wiki iliyopita tulisema kwamba ndoa ina vipindi tofauti. Kuna vipindi vya raha na kuna vipindi vya nini? Vipindi vya shida au dhiki. Mtu anaweza akapandishwa cheo. Akipandishwa cheo ataanza kuona sasa kwamba mwanamke aliyokuwa naye hamtoshi tena, kwa sababu kule anakutana na wale wa standard yake. Umeona? Kwa hiyo huyu anaona kwamba sio wa standard yake tena. Hilo linaweza likamfanya akafanya nini? Uaminifu ukateleza. Umeona? Au hata mwanamke ameanza huko chini na mume wake, akaja kazini akapanda cheo, anakutana na wakurugenzi, anakutana na wanani, akaona tena yule mwanaume unfit. Hilo linaweza likatosha au la. Misukosuko tunapata kwenye maisha. Ulikuwa mlivooana mlikuwa una kazi nzuri, lakini kazi haidumu, imefika mahali kazi imeondoka. Miaka miwili mitatu unatafuta kazi, hauna kazi. Hilo nalo linaweza kutosha kumfanya mtu afanye nini? Uaminifu utingishike. Au umeugua bwana. Au mke wako kaugua miezi sita, mwanamke kaugua, humjui mkeo. Hilo linapaswa linaweza kukutingisha. Linaweza kukutingisha kama uko vizuri, na linaweza likafanya kabisa ndoa ikasambaratika kabisa.
Umeishi katika ndoa takriban miaka 19, nadhani niko sahihi, 19.
19, yes, yes.
Na umeeleza kwamba kuna wakati mkeo alikuwa anaonyesha hali ya kutokukuamini.
Of course, of course.
Kwa nini alikuwa hakuamini mkeo? Nadhani kwa nini? Sababu zilikuwa ni zipi?
Unajua
Ulikuwa unamuonesha mashaka mashaka kutokuaminika?
ukiondoa kwamba mimi ni mchungaji, ukiondoa uchungaji, mimi ni mwanaume kama wanaume wengine wote tu. Kama wanaume wengine wote tu. Ukiondoa kwamba mimi ni mchungaji. Na mwanamke yoyote mwenye akili hawezi kusita kumtilia mashaka mmewe, kwa sababu huo ndio ulinzi. Mashaka ni ulinzi. Umeona, mashaka ni ulinzi. Ukiona hatii mashaka, huyo sio mlinzi. Sio mlinzi. Ndio maana nataka kukuambia kwamba mimi sikuwa napiga kelele kwamba kwa nini, nilijua yuko kazini. Kwa hiyo na mimi kazi yangu ilikuwa ni kuprove beyond reasonable doubt kwamba mimi am a man to be trusted. Ni mwanaume wa kuaminika, na akaprove hilo. Kwa hiyo kwa mwanamke yoyote, yani nampa benefit of doubt, ni sawa kabisa. Ni sawa kabisa kwa sababu kama nilivyosema, yani ukiondoa hii kola, mimi ni mwanaume kama wanaume wengine tu. Yeah.
Sasa hivi hakutilia mashaka tena.
Ndio maana nakwambia simu zangu sinaacha pale, hata hangaiki tena na simu kwa sababu anajua hazina pattern, hazina nini. Kwa hiyo anaona kila kitu.
Umesema kutilia mashaka ni sehemu ya ulinzi. Kwa kama ameacha kukutilia mashaka, maana yake ameacha kukulinda.
Yani unajua hiyo simu ni eneo moja, lakini anaweza ataka kuuliza maswali hayo hayawezi kukosekana.
Bado anakuletea mashaka yapo.
Yani nakwambia mimi ni mwanaume kama wanaume wengine kaka, mbona unielewi? Mimi ni mwanaume kama wanaume wengine. Kwa hiyo hayo maswali hayo hata sasa hivi hapa kipindi kikichelewa kifika sema mbona leo kipindi kimechelewa? Nieleze kipindi kinaisha saa fulani, mbona umerudi umechelewa? Yaani ni vitu vya kawaida, ni vitu vya kawaida.
Na bahati mbaya leo kipindi kimechelewa kuanza. Kwa hiyo tutegemee leo ukienda nyumbani utakuwa unaulizwa kwamba
Na yeye yuko online, kwa hiyo atakuwa anaona tu, anaangalia. Kwa hiyo hakuna shaka, hakuna shaka.
kwa Mama mchungaji, unaweza kutuandikia maoni yako pia hapo eh? Tuthibitishe hiki ambacho mchungaji anakisema ingawa tunamwamini.
Hallelujah.
Uaminifu unathibitishwaje?
Uaminifu.
Unathibitishwaje? Kama imetokea nimetiliwa mashaka na mke wangu, nawezaje kumthibitishia ili kumuondolea mashaka ya kile ambacho anakuwa anakitilia mashaka kwangu?
Sasa kila mtu ana namna yake, lakini ndio maana nilikuambia kwanza, nilikuambia tujenge msingi pale kwamba kwa nini tunakula kiapo? Yaani unakula kiapo kwa sababu mwenzako hakuamini wewe. Umeona? Ndio maana unamthibitishia pasipo shaka kwamba bwana, mimi nitakuwa mwaminifu. Vinginevyo angemwambia mchungaji kwamba mimi sitaki huyu ale kiapo kwa sababu namuamini. Kwa hiyo anakula kiapo cha nini? Mimi namuamini. Kwa hiyo twende zetu tu. Lakini anataka ule kiapo kwa sababu anakutilia mashaka. Kwa hiyo unathibitisha uaminifu wako kwa njia ya kiapo. Ukitoka pale sasa tunathibitisha ndio kwa njia kama hivyo. Simu zako umeacha pale, simu zako hazina mavificho vificho, umeona eh? Vitu kama hivyo. Mtu kamwambia hebu mjibu hata huyo message, mjibu anataka nini?
Mwambie hiki na hiki, anaingia na kutoka. Umeona? Akiuliza maswali akalipiwi, anajibiwa inavyotakiwa. Umechelewa wapi? Mbia sawa, nichelewa kulikuwa na foleni au uchelewa kazini. Haya ni mambo ya kawaida, ni mambo ya kawaida. Kwa hiyo kila mtu ana namna yake ya kuthibitisha uaminifu wake. Namna yangu inaweza sio iwe sio ya kwako. Yeah.
Okay, sawa. Kila mmoja na namna yake ya kuweza kuthibitisha uaminifu wake. Pasta, mtaani kumekuwa na msigano.
Mtaani kumekuwa na
Msigano mkubwa sana kati ya jinsi mbili, me na ke. Kila jinsi ikisema kwamba jinsi fulani ndiyo ambayo imekuwa ikivunja uaminifu kuliko nyingine. Ndani hilo utakuwa umelisikia pengine kwamba wanaume wakitupa lawama kwa wanawake kwamba wao ndio wanaongoza kwa usaliti. Lakini pia wanaume nao hivyo hivyo na wanawake nao pia wakitupa upande wa pili. Wewe unasema nini kuhusu hili?
Mi namuona mwanadamu ni